Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mtangazaji wako naitwa Pasco Absalom Mwakioma, na leo nimejaribu kuchambua baadhi ya vitu kwenye kabumbu, kwenye soka, moja ya michezo pendwa ulimwenguni kote duniani. Inapendwa na watoto, wazee, wakina mama, wakina kaka ndo usiseme. Na kule Uganda umesikia mashabiki wa Arsenal tu juzi baada ya timu yao kuwapiga Manchester United, basi wakaandamana wakakamatwa na mwishowe wameachiwa. Sasa sio kilichonileta siku hii ya leo. Leo nataka nikuletee makala fupi sana juu ya wachezaji ambao walishawahi kufariki wakiwa uwanjani, yani wakiwa wanacheza mpira, iwe mazoezi, iwe kwenye mechi, popote pale, lakini walipoteza uhai wao kutokana na wao wakiwa uwanjani, wachezaji wa mpira. Katika nafasi ya kwanza yuko Marc Vivien Foe. Nadhani watu wengi wa Afrika hawamsahau Mkameruni huyu ambaye alishawahi kuchezea klabu ya Manchester City msimu 2002 na 2003. Alifariki kutokana na kufeli kwa mapigo yake ya moyo. Tukio hilo lilitokea Juni 26 mwaka 2003 katika mchezo wa robo fainali ya kombe la mabara wakati Cameroon ilipokuwa ikicheza na Colombia. Dakika ya 72 tu ya mchezo, Marc Vivien Foe ndipo ambapo alipoteza uhai wake. Katika nafasi ya pili yuko Albert Ebossé, huyu naye Cameroon. Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Cameroon. Alifariki saa chache hospitalini baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani akichezea klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria. Kitu hicho kizito kilichorushwa na shabiki wakati akishangilia goli la kuongoza, ndipo shabiki alirusha kitu hicho na kupelekea jamaa kukata moto muda mfupi tu baada ya kufika hospitalini. Katika nafasi ya tatu nimempa Miklos Feher. Beki huyu wa timu ya Sao Caetano alikimbizwa hospitalini akiwa katika hali mbaya baada ya kuanguka peke yake uwanjani wakicheza dhidi ya klabu ya Sao Paulo Oktoba 27 mwaka 2004. Taarifa kutoka kwa daktari wa timu hiyo zilionyesha Miklos alipatwa na ugonjwa wa moyo, heart attack, uliopelekea kifo chake. Taarifa za kifo chake ziliacha majonzi makubwa kwa wapenzi na mashabiki wa soka ulimwenguni. Peter Biagzazula, huyu ni kutokea India. Mchezaji huyu alifariki akiwa na umri wa miaka 23, raia wa India. Alipata umauti baada ya kusawazisha goli dhidi ya wapinzani wao timu ya Chingmar West FC. Baada ya kusawazisha goli hilo, alikimbia kwa furaha akishangilia goli alilofunga. Kwa bahati mbaya akaanguka vibaya. Wachezaji wenzie walipoona hali hiyo walimkimbilia kumpa msaada, lakini Peter aliaga dunia baada ya kukimbizwa hospitali. Sasa katika nafasi ya tano, nadhani wengi tunakumbuka Mohamed Banda. Huyu ni hapa hapa kwetu Tanzania, ambaye yeye amefariki mazoezini mara baada ya kugongana na mchezaji mwenzake wakati wakigombea mpira wa juu na kusababisha mchezaji huyo wa under 17 kufariki dunia. Hii ni listi fupi sana ya watu ambao wameweza kupoteza maisha wakiwa wanalitumikia soka. Umeweza kumsikia pale Mohamed Banda, huyu ni Mtanzania, lakini pia yuko Peter, huyu kutokea India, yuko Miklos Feher, huyu kutokea Ureno, lakini yuko Albert Ebossé, huyu ni raia wa Cameroon. Lakini kubwa najua ambalo watu wengi hawajaweza kulisahau na hawa watu waweza kukaa kusahau ni kuhusu Marc Vivien Foe, huyu naye raia wa Cameroon.
Kumbuka wengine baadhi ya matukio wakati yanatokea labda walikuwa wadogo sana au ndio kilikuwa kipindi chao cha kushabikia kabumbu, kwao wanayakumbuka kwa uzuri zaidi. Nilikuletea listi hii fupi ya wachezaji watano ambao walifariki wakiwa uwanjani. Inaitwa Pasco Mwakioma, au ingia Instagram andika MC Mwakioma. Mimi ni mshereheshaji pia, kwa hiyo kama una harusi, una send off, una kipaimara, ni cheki, ingia Instagram andika MC Mwakioma underscore.